Tumsifu Yesu Kristo. Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 5 aya ya 12 mpaka ya 15. Tusikilize sasa somo lenyewe. Ikawa alipokuwa katika mojawapo ya miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwako. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Neno la Bwana. Ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya sana sana. Kwa kuogopa kuambukizwa, lakini pia kwa jinsi ulivyokuwa unachafua mwili, wakoma walikuwa wanatengwa na kulazimika kuishi peke yao. Na neno la Mungu linasema hivi: siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi. Yeye yu najisi, atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya marago. Walawi sura ya 13 aya ya 46. Mkoma alikuwa anatengwa. Watu walimuona kuwa najisi, na yeye alijitambua hivyo. Kitabu hicho hicho cha Walawi kinatuambia, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi. Sura ya 13 aya 45. Yeye ambaye yu najisi, ambaye ametengwa na watu, hana mahusiano ya karibu na watu, na hata watu wanaona kinyaa kumkaribia, ndiye aliyeanguka mbele ya Yesu akiomba, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Na Bwana Yesu bila kusita, bila kusita alinyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Hakuona kinyaa, alimgusa na akamponya. Alichukua mwili ili awe pamoja na watu, Mungu pamoja nasi. Na hiyo ni katika hali zao zote. Awe pamoja nasi ili atuponye magonjwa yetu ya mwili na ya roho. Yeye kama mwalimu wetu anatufundisha sisi wafuasi wake tufuate mfano wake wa kunyosha mikono yetu kuwagusa wenye shida bila kujali ni shida ya namna gani. Tuwe na ukarimu wa kusaidia wenzetu wasijione kuwa wametengwa na jumuiya zetu. Nyosha mkono na umwambie, wewe ni mwenzangu. Ndugu zangu, ukoma ni mfano wa ugonjwa dhambi inayochafua roho. Mwenye dhambi na ajitambue kuwa yeye ni najisi. Yeye ni najisi. Na kwa kutambua hilo, ajongee mbele ya makuhani watumishi wa Mungu ndani ya kanisa lake na aombe atakaswe na kuhani kwa uwezo alio nao kutoka kwa Bwana aliyesema, wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa. Injili ya Yohane sura ya 20 aya 23. Anyoshe mikono yake amtakase. Kama mgonjwa wa mwili anavyojitambua na kuomba msaada mahali panapohusika, vivyo hivyo mgonjwa wa roho ajitambue na aombe msaada wa kiroho kwa wale ambao Bwana Yesu amewaweka kwa ajili ya haya. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata